Nataka niwasaidie muwe na amani kwenye maisha vijana. Sio mtu umekurupuka kwa sababu eti umeitwa na Mungu na unasikia ndani yako na utumishi, ila unahubiri injili ni kama watu hawakuelewi. Wewe unasema watu wenyewe hawanielewi, mimi naacha. Kuna ambaye unatakiwa kukutana naye, umpe injili yako aipokee. Akiipokea yeye ndo atakuwa mkubwa huko mbeleni.
Amen.
Hebu waza, mimi toka nimeanza injili mpaka leo sijawahi kuhudumia watu kanisani kwangu 100 kwa pamoja, sijawahi. Yaani hawa ni watu nazungumza kanisani, sio kwenye sherehe sherehe, kanisani kwenye ibada. Sijawahi kuhudumia watu 100 kwa pamoja. Lakini sijawahi kuacha. Kuna kipindi nahudumia watu watatu, kama nahubiri nahudumia maelfu ya watu. Why? Najua nimeitwa. So mtu akikwambia hivi, mtumishi naomba uniombee, huduma yangu haikui, huyo ni mchanga sana kiroho, anahitaji msaada mkubwa. Huduma haikui sio kwa sababu kuna shetani anaizuia. Huduma haikui kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, wewe hujakuwa. So Mungu hawezi kuikuza huduma kama wewe haujakuwa. Lazima kwanza wewe ukue ili uvutie watu, ukomavu wako ule uvutie watu. Huduma ikikua, yani maana yake wingi wa watu. Kwa sababu mtu akisema hivi huduma yangu haikui, anazungumzia idadi, wingi wa watu. So watu wengi wakija na Mungu anaona huna uwezo wa kuwabeba. Watu wa Mungu wanateseka. Yaani sasa unaambia watu jamani na chakula huku, wanakuja watu wanakula, chakula kimeisha. Sio kama unaelewa vizuri.
Amen.
Ukisikia mtu anasema hivi, jamani mtumishi naomba uniombee, huduma yangu ni changa, huduma yangu haikui, mtumishi naomba uniombee, huduma yangu imekwama. Huduma haijakwama, wewe ndio umekwama. Ukiwa mkubwa, huduma inakuwa kubwa automatic. Kwa mfano mimi Morogoro hapa sijaweka tangazo popote, sijaenda redio yoyote, lakini nahubiria maelfu maelfu ya watu mtandaoni huko.
Amen. Amen.
Kama kanisani hamna watu, hubiria mitandaoni, hubiri kanisani, post kwa utaona huko. Hii huduma hapa Nabii Dennis anawaambia ni ukweli, watu wa Mungu, haiendeshwi na sadaka za humu ndani. Mimi sichukui hata shilingi 10 kutoka humu ndani, nyinyi ni mashahidi. Hata 100 sichukui kutoka humu ndani. Lakini huduma hii inaenda kwa sadaka zilizoko wapi? Nje. So huko nimekuwa, wanaona ukomavu huko, wanawekeza kwenye huduma hii kwa sababu wameona ukomavu. Hakuna hata shilingi 10 inayotoka humu ndani inayojenga chochote humu ndani, hakuna. Nikwambia hii hapa ni sadaka za humu ndani, ni uongo. Ni watu walioko huko wameona nini? Ukomavu. Sasa changamoto za maisha ni pamoja na huduma. Unasema huduma haikui, kubali hiki kwamba mimi sijakuwa, ndio maana na huduma yangu haijakuwa. Siku ukikua na huduma inakuwa. Unakuwaje? Jilishe maarifa. Dunia hii inahitaji solution ya matatizo yao. Watu wana majaribu, watu wana matatizo, watu wana shida brother. Ukipata majibu ya matatizo yao wanakuja wenyewe.
Amen.
Imagine mtu asikie hivi, Nabii Dennis anaombea tasa wanazaa, afu yeye ni tasa, ana miaka 5 alipata mtoto, anatafuta kwa sababu ameshasikia na ameambiwa.
Anakutafuta.
Wewe unasema huduma haijakuwa. Tukikusikiliza neno lako, hata mtoto wa Sunday school habarikiwi, ni changa. Kazi yako kutafsiri tu Mathayo, kwenye Mathayo pale kwenye tuambie ufunuo wa Mungu, na huo ufunuo wako tuuone kwenye Biblia kuna namna gani umeutoa wapi. Ufunuo kutoka kwa Mungu, lakini unakuwa unalindwa au unajaziwa na neno lake. Naweza nikaja na ufunuo hapa ambao haujaandikwa kwenye Biblia. Baada ya hapo nikakupa neno na ukaelewa. Kwa mfano nimekuwa ufunuo muda si mrefu nikakwambia hivi, duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Ni neno nimelisoma. Alafu anasema hivi, mimi nimekwisha shinda ulimwengu, na nimewaambia haya mapema ili mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndani yako.
Na ufunuo umekuja umesema hivi, okay, kwa sababu niko duniani na Yesu alishashinda hii dunia, kwa hiyo hakuna tatizo jipya litakaloibuka ambalo Yesu hawezi kuliondoa, alishashinda. So mimi kazi yangu ni kukaa na Yesu ndani yake, nikahakikisha niko naye vizuri, alafu shida ikija namuendea yeye nikiwa na imani moja tu, alishashinda ulimwengu. So hata hii shida alishaishinda, mimi niache niendelee kumwandama yeye. Katika hali isiyo kawaida unashangaa shida imeisha. Amen.
Amen.
Biashara haiendi, una maarifa kuhusu biashara, unalalamika mtumishi, biashara yangu haiendi. Biashara haiendi, mbona zako zinaenda? Una maarifa, una hekima, una neno. Biashara haiendeshwi kwa sababu umeamka asubuhi umefungua. Kuna kanuni za kuendesha biashara, kuna hekima za kuendesha biashara. Sio tu kwa sababu umefungua milango wateja wanakuja. Kuna wenzako wanaroga, wewe sadaka hutoi. Hata Mungu akikubariki husaidii yatima, husaidii wajane. Alafu nataka biashara yako na yenyewe ikue, hiyo ni matokeo makubwa. Kutokea wapi? Haiwezekani. So lazima ujiulize, biashara yangu haiendi. Sawa? Nifanyeje ili biashara yangu iende sasa? Nifanyeje?
Unasoma, unajifunza kwa wenzako. Roho Mtakatifu anazo hekima nyingi sana za kutusaidia, ila hatuna tabia ya kumsogelea na kumuuliza. Wewe kila mbele ukienda mbele zangu, Baba, katika jina la Yesu, tazama biashara yangu haiendi. Lini umemwambia Baba, nifundishe namna ya kufanya biashara kiroho? Nipe kanuni za namna napaswa kuendesha biashara yangu. Hatujifunzi.
Amen.
So ni muhimu uelewe kwamba changamoto ikija uipokee, ukubali kwamba ipo, usiikatae. Na cha pili, ujue changamoto sio kubwa kuzidi Mungu uliye naye.
Kuliko Mungu. Amen.
Hata kama changamoto inakaribia kukuua, maadamu unajua hiki changamoto hii si kubwa kama Mungu uliye naye, niamini mimi, itaondoka, itakuacha salama.
Amen. Amen.
Changamoto haikimbiwi, inatatuliwa. Mbona hii shida haishi? Okay, wewe umefanya nini? Uliacha kuomba. Wewe ulifanya nini? Uliacha kuamini. Wewe ulifanya nini? Ulipoteza tumaini. Wewe ulifanya nini? Ulikata tamaa. Wewe ulifanya nini? Ulimwacha Mungu. Wewe ulifanya nini? Uliangalia tatizo ukaacha kumwangalia Mungu. Haleluya.
Amen.
Shida nyingine ni shida za kiroho. Hukui kiroho. Unaombea watu hawaponi, unasoma neno uelewi. Endelea kusoma neno, endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu. Kuna wakati vitu vitaweza kumanifest, unashangaa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ni mkuu sana wazee, ana uwezo wa kutuondoa kwenye kila changamoto. Baba yetu ni mkubwa sana, ana tabia ya kupoteza vita yoyote. Mungu wetu ni mkubwa sana, ana uwezo wa kututoa kwenye changamoto yoyote ile. Tunachopoteza sisi ni kwamba matumaini yetu yanakuwa madogo. Unamwamini Mungu, lakini kuna wakati unakata tamaa, unajiona huwezi kusonga mbele, unajiona huwezi kuendelea pale unapopigwa pale. So unatakiwa tatizo likija ni kubamiza kwenye kona pale, kuna maumivu pale, kuna lugha moja unabaki nayo, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi.
Bali nitaishi. Bali nitaishi.
Babla watu wakiangalia wanaona unaishia, ni mwishoni kabisa. Saa yoyote, wakati yoyote, wote wanategemea kusikia umekufa, shida imekumaliza. Wewe huko unasemaje? Sitakufa bali nitaishi.
Bali nitaishi.
Katika namna hiyo Mungu anayo tabia ya kukuhuisha, ya kukuhuisha. Biblia inasema kuna tumaini tena kwa mti uliokatwa, kwamba unaweza ukachipuka tena.
Kwenye mtu uliokatwa.
Huu mti ulishakatwa bablai,
Amen.
huu mti ulishakatwa. Sio kwamba mti umeinamishwa na mawimbi, si kwamba huu mti umekosa maji, umenyong'onyea. No, ulishakatwa, so haupo, lakini mizizi imebaki, kisiki kimebaki.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema kwa harufu tu ya maji unaweza ukachipuka tena. So na wewe amini kwenye hilo jaribu lako sio mwisho.
Amen.
Unatoka hapo.
Amen.
Kwenye hilo jaribu unatoka.
Amen.
Hiyo vita unashinda. Ni vita ya ndoa unashinda.
Amen.
Vita ya biashara unashinda.
Amen.
Vita ya afya unashinda.
Amen. Shinda.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Kwenye kutafuta usikate tamaa.
Amen.
Saa yoyote, majira yoyote, asubuhi yako itakuja.
Amen.
Giza linaweza kutanda usiku kucha, asubuhi lazima itafika tu.
Amen.
Asubuhi yako inakuja.
Amen.
Asubuhi ya kicheko, asubuhi ya furaha, asubuhi ya faraja, asubuhi yako inakuja.
Amen. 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 Amen.
Usiogope, usikate tamaa, jipe moyo, unavuka hapo.
Amen. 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 Yes.
Unaweza ukawa unapita kwenye mazingira ambayo wewe peke yako ndio unaelewa. Hata ukimsimulia mtu haelewi kabisa. Ukimwambia mtu anapita hapa haelewi, uzito wake haujui, haupati. Amevunjika moyo. Umevunjika moyo. Kuna mtu anamuelezea hakuelewi. Usiogope, Mungu akikuelewa inatosha.
Amen.
Kuna wakati unapita kwenye hali ambayo hamna anayekuelewa. Mungu anakuelewa.
Amen.
Usitake wanadamu wakuelewe, Mungu akikuelewa inatosha.
Amen.
Bahati nzuri Mungu anaelewa ulipoonewa, Mungu anaelewa ulipokosea, Mungu anaelewa mahali ambapo umedhulumiwa.
Oh yes.
Yeye akikuelewa inatosha.
Yes. Amen.